Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu twanyenyekea mbele zako, twapungua, wewe uongezeke. Twapenya kwenye kipindi cha neno lako, neno la uzima, neno litupalo nguvu. Kwa neno hili tatupa uwezo na kutufungua na kutujaza nguvu na uwezo wako, tusiwe kawaida. Kwa neno hili uliumba, ulituma neno likafanyika mwili likaishi pamoja nasi. Mchana wa leo chakula hiki kibariki, unitumie kama chombo chako na utakase anga hii, maroho ya usingizi na kukamata ufahamu wa watu nje wasipokee neno lako. Bwana Yesu, hizo roho zote ziishiwe na nguvu. Takasa mahali kwa damu yako na moto wako, kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Amen. Nataka nikaweze kupatia, kuna kitu nimekionyeshwa na kuna kitu nimeonyeshwa hii wiki ikiendelea hivyo ndo nimeanza. Usiku wa leo nimeonyeshwa, nimesimama mahali lakini nikawa nimenyosha mikono hivi yote miwili. Sasa ule wakati nimenyosha hii mikono hivi, kawa kuna mshirika hapa, mama hapa, kawa amekaa mbele yangu, mwingine akawa amekaa upande huko, wote nimewajua vizuri. Sasa wakati nimenyosha mikono hivi, kukashuka Roho Mtakatifu kule kwa ndoto, lakini aliposhuka ameshuka kwenye hii mikono yangu hii, alafu akapotelea kwa mwili. Baada ya kupotelea tu kwa hii mikono kuna mbegu zimeanguka chini. Sasa nikawa natembea, kila nikipiga hatua mbegu zinatoka zikianguka hapo, zinaanguka. Vile natembea nikaona kumebadilika, ni shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ni shamba. Sasa vile naenda mbegu zinatoka huko kwa vidole zikienda mahindi, vile naenda, alafu nikaamka. Kabla niamke, kabla tu niamke hapo hapo, kama kuna mwembe huko mbele, mwembe na kama msitu msitu hivi. Vile nimefika karibu na hapo, katoka msichana, lakini alikuwa ana spirit ya devil worship. Akanyosha vidole viwili hivi, lakini amenyosha hivi. Aliponyosha hivi akawa ananifuata, akinifuata, alafu anasema tena niko na wenzangu ndo hawa wanakuja. Sasa vile anakuja akapaa kama anakuja juu, nikainama chini nikashika zile pembe zake nikazivunja, alafu ndo nikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nikaamka. Sasa nilipoamka nikawa natafakari, huo ulikuwa ni karibu usiku wa saa 7:38 hapo. Kaanza kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaanza kuomba Mungu, kaomba Mungu, nikaomba Mungu mpaka masaa ya asubuhi. Alafu ndipo nikawa natafakari, mbona mbegu zilikuwa zinatoka kwa mikono zinaenda? Nikawa nasikia Roho Mungu akiniambia mbegu ni neno la Mungu na shamba ni mioyo ya watu. Shamba lenye udongo mzuri, mbegu ikianguka humea kwa haraka na kukua na ikazaa matunda. Sasa nikawa napelekwa kwenye neno la Mungu. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa napewa tu klasi hapo, napewa tu kule kutafsiriwa kwamba kuna kila kitu unachokitaka kwa ni mbegu kinaenda. Sasa nategemea yule atakayepokea. Lakini kila unachokitamka ni mbegu, ndio maana unaenda mbegu zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haya nayoongea ni mbegu, ukibeba unakuwa mtu mwingine tofauti. Yanabadilisha maisha yako. Kwanza ukibeba na ukayafanya, maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mashamba ni mengi, lakini mashamba ni mengi na udongo ni tofauti tofauti. Asifiwe Yesu. Lakini shamba lenye rutuba litamea ile mbegu na itazaa. Sasa nguvu ya mahali italenga, itaweza kusababisha mbegu imee. Bwana Yesu asifiwe. Si kuokoka kwa wingi wa miaka, hapana, ni moyo. Shamba unaweza kuokoka kwa miezi 2 ukapita mtu ambaye ana miaka 5 katika wokovu, akawa na wokovu wa taabu. Bwana asifiwe. Ana wokovu wa taabu, Ana masengenyo, bado ana chuki, bado ana tabu kutoa fungu la kumi, na ni Mkristo wa miaka 5. Hebu tazama mtu, maana naona pointi imeanza kuwa moto hii. Yala mpaka zile za Mungu na ni mwokovu wa miaka 5, lakini yule mgeni anashika kasi waenda shamba. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilitumwa na likafanyika mwili, na huo mwili kaishi pamoja na wanadamu, na watu wakauona nuru. Neno la Mungu ni mbegu, nikawa natafsiriwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mengi ambayo nimeona hii wiki, wapendwa, nikiwaambia, lakini kwa sababu ya masaa, acha tuongee neno la Mungu. Lakini kama kuna vita nimepambana navyo kwa ndoto, vile napambana navyo hapa, nikapambana kwa ndoto, yaani zilibadilishwa zikawa sawa sawa na kwa ndoto, ndio kapambana navyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu acha niongee moja kwanza, alafu ndo niulize. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea pointi, jifunze kwamba mpendwa, okoka na utulie kwenye madhabahu yenye kuna nguvu. Umekuja hapa uchaji roho yako, ukitoka utoke na moto uende ukasumbue watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama venye wachawi wanaongea, akija hapa unampatia moto. Ukija hapa mpendwa, fungua moyo wako tu, utabeba guruneti hapo, utapiga mchawi, atapata shida. Asifiwe Yesu. Nililala usiku wa kuamkia Jumatano hapa, hata sikulala mapema, najaribu usingizi hakuna, usingizi hakuna, usingizi hakuna, mpaka ikafika saa 7. Hey, mbona kwani kuna nini? Silali kabisa. Nikaenda hivyo mpaka ilipofika masaa kama saa 8 nane, sijui ilikuwa na madakika gani, kaibwa na usingizi. Nilipoibwa na usingizi ghafla tu nikaonyeshwa vipaka vidogo viwili vimeingia hapo ndani ya nyumba hapo kwangu kwenye naishi, imeingia hapo. Nikamwona mama yenu ameshika ufagio anavipiga vitoke nje, lakini havitaki kutoka nje, anang'ang'ana lakini havitoki nje. Kule kwa ndoto nilimwambia ngoja, nikaenda nikachukua kipisi cha rungu hivi cha fimbo, nikafuata kamoja kakapasua kile kichwa nje, kapili kakapasua kichwa nje, nikafunga ule mlango. Nilipofunga ule mlango tu, ndoto huko, nilipofunga mlango, kumbe mwingine mkubwa aliingia na kwa dirisha, akaingia yule mtoto wangu yule mkubwa yule, akaingia kwa mwili wake. Sasa nikamsikia ameamuka, lakini haongei kama mwanadamu, anaongea kama paka. Nyau nyau, yule David. Sasa ndio maongezi yake. Nikasema huyo David anaongea hivyo. Mama akasema eh. Nikaondoka kule kwa ndoto nikaingia huko ndani. Nilipofika pale nikaona kile kitu kiko kwa mdomo wake. Sasa hapa kwa mdomo uone ulimi unayo macho ya paka na mdomo wake na kuangalia hivi. Kule kwa ndoto nikachukua mkono nikamwekelea kwenye ule ulimi wake. Sasa nikasema ninakung'oa hapa. Nikamng'oa hivi akatoka ni paka likubwa, nikalipiga na ukuta, akachukua rungu kalitwanga, akamshika mkia, akamtupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Nilipo mtupa nje, narudi hapo ndani, mama yenu ako chini watetemeka. Ndoto. Sinaona ile ndoto ilikuwa ndefu. Ako chini anatetemeka. Hawezi. Nikasema okay, kule kwa ndoto hasira zikanipanda kule kwa ndoto. Nikasikia kama mvua, kama unyevu unashuka kwa mwili wangu. Nikaenda nikampiga hapa. Nikasema katika jina la Yesu aliye hai. Nilipopiga vile ikatetemeka ile pepo saa ikatoka paka mzima kwa mwili wake, akachemka akang'oka tu. Halafu akafunguka. Ndio nikaamka. Nina hema. Asifiwe Yesu. Hey. Unaona muhimu wa kuokoka? Hayo yote nisingewahi kusaidiwa na Mungu kufanyika hayo, wangeamka na vituko hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyumba ujue ilikuwa ishavamiwa hiyo siku, lakini Mungu aliye juu kapigwa hiyo guruneti zikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, fanyika chombo uokoe ndugu zako, uokoe watoto wako kabla wapatwe na mambo waone, ufight kiroho, waamke asubuhi na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa familia yenu fanyika chombo. Bwana Yesu asifiwe. Fanyika chombo tofauti. Kuanzia leo change maombi yako yawe tofauti. Badilisha tabia zako za kiungu. Wakati wa kusoma neno, soma neno. Wakati wa kuomba, omba. Wakati wa kutulia katika maombi, tulia kwenye hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usifanane na wale wengine ambao hawajaokoka. Si mahubiri yanaendelea?
Nataka nikufundishe kitu kimoja, siri fulani tu hapa nikiendelea kuhubiri. Nataka niongee kuhusu kuendea endea. Kuendea endea inakuja kwenye neno kuendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuendea. Sasa hapa ni maneno mawili ambayo tutayapata kwenye vitabu hivi ambavyo vitakusomea uandike. Hapa tuna neno linasema kuendea endea. Unaona kwamba yeyote anayeendea lazima huwa kuna kitu nakiendea. Huwa haendei hivi hivi. Aidha ni kitu ama ni ujumbe anaendea. Sasa anaendea. Lakini hapa kuna kuendea endea. Watu wengi huwa tunaendea mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa ni kuendea endea, huwa kuna kitu ambacho hapo kimebidi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna kitu ambacho kimebidi, aidha kimekasirisha ama ni kesi fulani ama ni vita, inabidi uendee, ama ni deni, inabidi uendee endee. Kuendea endea kizungu inasemekaje? Yaani kuendeleza, kuendea endea. Hakuna wazungu hapo. Nyote ni nyinyi wa kwetu. Asifiwe Yesu. Hakuna mzungu hapo. Kuendeleza ni sawa na kuendeleza ni to persist, si ndio? Sasa ndio nimewasikia wanasema mm. Lakini nilikuwa nauliza Bwana Yesu asifiwe. Kuendea endea ni sawa na kuendeleza. Haina tofauti vile sana. Neno hili huonyesha matendo fulani ambayo yana madai, matendo fulani ambayo yanakamilisha kitu fulani. Hii kuendea endea. Na kuna kiwango fulani cha kuendea endea ambacho kinadhihirisha kwamba huyu mtu anastahili, yani ana kitu kimemtosha. Sasa nataka nifundishe hiyo kuendea endea. Tufungue kitabu cha tuanze kitabu cha Mathayo 19. Tumulike hili neno kwenye Biblia. Kuendea endea ama kumwendea. Mathayo 19:16. 19:16. Maandiko inasema hivi. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Bana. Na tafsiri neno kumwendea. Huyu alimwendea kwa sababu anayeendea huwa haendei bila sababu. Huyu alimwendea akiwa anataka kujua jinsi atakavyoweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, afanye nini? Sasa akamwendea. Na si yeye peke yake, kuna Mafarisayo nao walimwendea Yesu, lakini kwa malengo yao. Walimwendea Yesu kwa sababu walikuwa wanataka kumtega kwa maneno ya kinywa chake. Yeyote anayeendea anaendea na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe umekujia hapa kwa sababu. Sasa anayeendea anaendea kwa sababu. Huyu akamwendea Yesu akamuuliza, nifanye jambo gani nipate kujua ama kuingia katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamjibu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akisikiza akabidi amwendee kwa sababu kile ambacho alikuwa anataka akijue. Kwa hivyo anayemwendea huwa kuna kitu ambacho anataka akijue na ako serious. Hii kuendea endea naongea na tafsiri ya kwamba ni kitu ambacho mtu ameamua, yani ako serious kwamba anahitaji hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende mahali hapa kwenye Mathayo 18 tuone vile ambavyo palitafsiriwa vizuri kumwendea. Mathayo 18 walimwendea pia hapa 18 mstari wa kwanza na mpaka wa tatu. Akasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, Mathayo 18 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja na kumweka katikati yao, Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama watoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu walikuwa wanamwendea Yesu na wako very serious kutaka kujua huu ufalme ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza ni nani aliye mkuu katika ufalme, wakaitiwa watoto. Utanielewa tu. Bwana atakufundisha utanielewa. Wakapewa jibu ya kwamba msipoongoka mkawa kama watoto wadogo, hamwezi kuona ufalme wa mbinguni. Wakafunzwa neno hilo gumu lililojawa na maana yake ndani ya kuwa kama mtoto, uongoke, yani ujibili uwe kama mtoto. Na ni sawa na kuambiwa usipojifunza kwa mtoto huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Na mtoto ana mengi, unaweza akakosa behavior mara hiyo hiyo ukamchapa vizuri sana, na ukimaliza kumchapa dakika hiyo hiyo hata weka rohoni. Ukimwambia njoo baba, anakuja mara hiyo hiyo tena, wewe unyamazishe na atanyamaza tena acheke. Si ni kweli? Imeisha, yani hivyo ndio imeisha hivyo hivyo. Lakini chapa mtu mzima, hata unaje kuchapa, mkwaze tu hapa. Asifiwe Yesu. Atakubeba wewe kutoka leo mpaka mwaka ujao, wako na wewe tu mgongoni. Mimi sitasahau hivi, ako na wewe tu. Lakini mtoto mdogo dakika hiyo anasamehe. Sasa kama jifunzeni, msipoongoka mkawa kama hawa, hamtaweza kuona ufalme. Lakini jibu hilo walilipata walipomwendea. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwendea wakapewa jibu. Kitabu cha Mathayo 17 17 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, akasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mpaka 21. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana imani, nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitokani ila kwa kusali na kufunga. Haya, nisikilize vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu waliokuwa very serious katika huduma. Katika huduma ni wahuduma na wanaamrisha pepo na hazing'oki, hazitoki. Waliletewa na pepo wakamwombea na hakuwahi toka. Sasa kwa sababu wako serious, wakataka kujua mbone mimi, mbone hawa ni watumwa wema. Asifiwe Yesu. Hawa ni watumishi wazuri ambao walikuwa wanafanya mambo hayaendi, alafu anabidi anajiuliza mbone mimi hazikutoka hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kanisa na nafundisha huduma hapa. Kitambo ili kabla nianze kutoa pepo kitambo, niliwahi ona watu wakitoa pepo. Nikawaona wanatoa pepo, wanatoa pepo. Siku moja nami nikavaa ujasiri. Ni Mkristo mchanga hapa. Nikavaa ujasiri nikaenda nikaambia pepo toka. Akanambia wewe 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 kwanza usichezee wewe. Nakufuata usiku. Asifiwe Yesu. Aliponiambia vile nikapasuka na roho. Kulikuwa na mzee mmoja hapo, nikaenda nyuma yake. Nikatulia hapo nyuma. Sasa Yesu nifiche. Nikatulia pale. Alafu nikaondoka pole pole nikatoka nje. Kaacha watu wakiendelea kuombea pale. Alafu nikaenda kajiuliza, basi mbona yule anasema katika jina la Yesu, mbona haulizi? Anasema nipata usiku, silali nyumbani, nalala kanisani. Hiyo siku nililala kanisani. Asifiwe Yesu. Lakini nilichoma roho nikiuliza, mbone? Akanipatia challenge ya kwamba nafikiria mbone, mbone. Bwana Yesu asifiwe. Kaendelea hivyo hivyo pole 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 pole, mwishowe nikaja nikavaa ujasiri tena. Nikaenda hapo ndo niliona ile pepo jeuri ambayo ilikuwa imeshinda. Ndio nikaendea hapo sasa. Nilipofika hapo akaniambia, wewe kwanza hata usi kitu wewe. Anaambia si kitu wewe. Kama babako mwenyewe ameomba hapa mbele zako, wewe unakuja kama nani? Kwanza wewe unaona hii rungu yangu hii. Aliposema unaona ile rungu, nikasikia malaika tena.
Nikarudi na nyuma polepole, nikatoka nje mara ya pili, kamwacha hivyo hivyo, sikumwombea. Kaenda kajitafakari vizuri, kajitafakari vizuri. Kila siku najiuliza, mbona yule mzee, mbona akisema katika jina la Yesu, pepo anasema hey, hey, tunaenda, mbona mimi? Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo lilinitatiza kichwa kila mara. Mwisho nikaanza kuuliza, kuna mwalimu mmoja hapo mnamjua, Mwalimu Jacob. Nikamuuliza, mbona wewe ukisema, mbona ukiomba huwa mpaka nasikia, hey, nasikia kweli Mungu yuko, mbona mimi? Sasa naye na hekima akanambia njoo, akanisomea Biblia pale, akanisomea Biblia, akanambia Yesu naye alifundisha watu hivi, alifundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaita, alafu akawabadilisha majina, akawabatiza, akaanza kuwafundisha neno, akawafundisha neno, akawafundisha neno mpaka mwishowe akawafundisha kuomba. Alipowafundisha kuomba, waliposhika maombi vizuri, akawapatia mamlaka. Alipowapatia mamlaka, wakakemea mapepo ikaondoka. Waliporudi tena huku, akawapatia nguvu zilizo zaidi, akawaambia nendeni mtakanyaga nge na nyoka na hawata wadhuru. Akawa ananifundisha hivyo, nikasema oh, nikajijua kweli maombi yangu ni ya taabu, nikiomba dakika moja. Nikajua hapo niko na shida, mpaka nifunguliwe anga ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoendelea kutafuta jinsi itakavyoweza kujengeka katika misingi ya maombi, kaanza kusoma neno na kufunga, kusoma neno na kufunga, na neno likifundishwa ninaandika vizuri, nikiondoka na time yangu nakaa na napitia. Huyu mhubiri alikuwa anahubiri nini? Pengine akili zilikuwa mbali. Najaribu kuregesha ule ujumbe tena ndani ya moyo wangu. Ninaangalia zile notes na ambazo nimeandika. Nami nilikuwa nakaa karibu na yule mwalimu, maana alikuwa yeye akianza kuhubiri, mtu akihubiri yeye anaandika notes karibu page karibu nne anaandika. Nami nilikuwa nakaa na yeye hapo. Mpendwa, asifiwe Yesu. Wengine nilikuwa nachungulia nikikopi nikiandika. Na kopi nikiandika. Asifiwe Yesu. Lakini sikuwa naangalia mambo mazuri. Naangalia ameandika Mungu huwa anatenda na mimi naandika. Mungu huwa anatenda. Hivyo ndio nilikuwa nafanya. Naandika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo point inaenda kukaa na tafakari. Mpendwa, mpaka leo, mpaka hivi leo naongea hapa, niko na kitabu cha kutoka 2002 chenye kiko na notes. Mama, nikumbushe Jumapili niwaletee hapa. Nilishona na sindano ya kushonea viatu kitabu buda lina notes zote. Asifiwe Yesu. Sasa hiyo nayo tunapata mfano huu wa hao wanafunzi walimwona Yesu akikemea toka katika jina la Yesu, wakamwangalia, wakamwangalia na wakafundishwa. Sasa ikawapa challenge wakati sasa wameona Yesu akifanya, na hao wakaja wakajaribiwa siku moja, mtoto amepitika huyu, asifiwe Yesu. Wakajaribu toka, mtoto pepo hakung'oka, lakini haikuwasumbua. Wakasema tutamfuata yule rabi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakamuita faragani. Unanipata kile naongea? Wakamwendea Yesu faragani, wakamuuliza, mbona sisi tumejaribu imeshindikana? Bwana Yesu asifiwe. Mbona sisi tumejaribu imeshindikana? Mbona? Yesu ndo akawapatia majibu, ndo haya ambayo tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Wakapewa majibu vizuri, wakaambiwa kwamba ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, mna upungufu wa imani. Na akisema hivyo anamaanisha kuna pengine alisema katika jina la Yesu, lakini kuna ndani ya roho ni mwoga, hajakuwa na ile uthibitisho ya kwamba lile jina analotamka nalitamka akiwa na uhakika nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabu tunayopata ni kwamba kule kutamka hilo jina ukiwa na uhakika nalo kwamba linaweza likang'oa chochote, hapo ndo tunatofautiana. Mwingine hutamka lakini tena huku roho na akili yake, kinywa kitatamka katika jina la Yesu, lakini roho yake inasema lakini ana mizimu huyu. Sasa unapata hapo ndio Yesu akasema upungufu wa imani. Asifiwe Yesu. Sasa kuna mtu hutamka kitu anaomba, lakini ndani yake, hata hapa tukiombea pepo, kuna wengine ndio bado na mioyo ikisema ile pepo haitoki, haitoki. Pastor pale naomba lakini haitoki. Lakini si imeng'oka. Hakuna kitu kitabaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Na akawafundisha akawaambia, mkiwa na imani hata punje tu ya haradali, utaweza kung'oa mlima uambie uende na utaenda. Na akasema lakini hayafanyiki pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hayafanyiki pasipo kufunga na kuomba. Sasa nakuja kwamba kuendea endea. Watu wengi husema nitapataje nguvu za Mungu? Nitapataje nguvu za Mungu? Mpendwa, Mungu ni yule mmoja na yupo, na hakuna siku Mungu ataweza kukosa kumjibu mtu. Tofauti ya majibu kutokuja ni kwamba kuna shida kwenye kuendea jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wamekosa kupokea miujiza yao kwa sababu ya hapa kuendea endea. Asifiwe Yesu. Kudumu katika kuendea endea. Anayeendea endea huwa amedumu kuendea endea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone maandiko mengine ambayo tujibu hapa. Hii Mathayo 17 tumesoma. Mathayo 17 na 19 mpaka 21. Hiyo tumesoma. Haya, twende kwenye Luka 18. Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na hakimu katika jamii fulani, katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Napata neno vizuri hapa, ambaye alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wako. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ujumbe imekamilika, kumwendea endea. Alikuwa anadai haki yake kwa huyu mtu, na mtu huyu hajali ni wale dhalimu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kiliacha huyu mtu atoke. Aliendea endewa. Huyu mama alimwendea huyu mtu mara kwa mara mpaka mwisho huyu mtu akasema, kama vile tulivyosoma kwamba akasema kwamba hata kama simchi Mungu na sijali watu, lakini kwa sababu ya huyu mtu ananiudhi kwa kunijia daima, wacha nimpatie mwenyewe. Tukiangalia hapa mbele kwa anasemaje? Ni hiyo Luka bado 18. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule hakimu dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wamliliao mchana na usiku? Na yeye ni mwamini, yeye naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Unaona hapa panatufundisha kwamba unaweza ukawa unaomba kitu gumu na ni kigumu kwa macho haya, lakini kwa kadri ambavyo utazama katika maombi, uende uendeleze maombi, hicho kitu Mungu ukiachilia akakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu Mungu hukupa. Huyu mtu alikuwa anadai mtu gumu. Asifiwe Yesu. Mtu ambaye hajali kitu, na ni mama mjane, na wajane vile huonewa, lakini kwa sababu huyu alikaza mwendo, hakutaka kujua, alienda hivyo hivyo, akasema hata sina haja. Wapendwa, kitabu cha Mithali 8:17 maandiko yanaeleza, nataka uone vile mbingu ilivyo, alafu tuweze kuenda katika hatua nyingine. Mithali 8:17 Mungu anasema vizuri hapa, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nakuja hapo, wamtafutao kwa bidii ndio watamuona. Hii ni sawa na kwamba anayeenda kwa bidii huwa anaendea endea mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kujua kwamba tangia tuanze huduma hapa, nimekuja kujua kwamba yeyote huwa aliingia kwenye madhabahu hii na akajiachilia na akaendeleza mpaka alipata muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi chunguza hiyo kitu? Yeyote aliyepenya hapa akakaa na akatulia na akaendelea katika kumwamini Mungu bila kuchoka mpaka alivikwa muujiza hapa. Hata nyingine hamtaki kushuhudia hapa, lakini mko nazo. Maana anasema nikishuhudia atafikishwa kule nyumbani. Sasa mpendwa, usingetendewa hapa, si pia ungeyachukua haya hapo ukafikisha kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema niliombewa kule na bado, si ungekuwa ungeafikisha. Lakini kama ametenda, hata kama mamako mzazi kwa hapa, shuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona nasikia uchungu babangu akilipuka ndani ya watu hapa kwa sababu ya uchawi wake. Unaona nasikia uchungu mimi? Mimi nasikia raha. Asifiwe Yesu. Nasikia raha. Na unasema nasema Mungu asante. Na huwa nampiga mabomu akianguka chini. Asifiwe Yesu. Wewe mwingine ashamaliza tayari kuongea. Akianguka chini tutazika. Na nitasimama hapo, asifiwe Yesu. Na nimeingia anga nyingine. Akianguka chini tutazika na nitasimama kwa mazishi niongee injili nzuri. Nzuri. Asifiwe Yesu. Nitasema nimesimama hapa kama mchungaji, ingawa ni mwana, lakini nasimama hapa kama mchungaji, ya kwamba Mungu wapendwa yuko na Mungu atalipa kila mtu kazi anayoifanya. Kwa hivyo kama wewe unatenda mema, tenda sana, na kama unaroga, kaza bidii, roga, maana utalipwa. Asifiwe Yesu. Hiyo ni bomu nimeiandaa hiyo. Asifiwe Yesu. Tunasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia raha, lakini ni ushuhudie hivyo hivyo, kwa sababu neno la Mungu linasema walimshinda Ibilisi. Si unajua vizuri maandiko? Wewe ushuhuda unapotaka ananywea chini, kwa sababu unaposhuhudia utukufu unamwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia raha huyu babangu akija na mama Mariamu pale akija hapa. Nilisikia raha, sikufichi mzee wangu, nilisikia raha. Maana nimeona mbingu. Mama anasema ameomba for 19 years mpaka akaacha. Lakini Mungu ni mwaminifu, akamchukua mzee huko akamleta huko. Asifiwe Yesu. Mungu akuletee muujiza wako. Asifiwe Yesu. Yule anayeendea endea anasema na wapenda wanipendao na wanao nitafuta kwa bidii watamuona. Mpendwa, chochote unachokitafuta usikione kigumu. Nguvu ya kupata kile unachokihitaji zipo katika hatua zako za kuendea mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua zako za kuendea mbingu utapewa. Utapata tu. Mbingu haina ubaguzi wala upendeleo. No. Hatua. Kuna mwingine alianza maombi hapa vizuri, anaanza maombi ya kuomba usiku usiku, ndani ya wiki moja akaacha. Yuko hapa hapa. Asifiwe Yesu. Utakapoendeleza maombi, ukiendeleza ukiendeleza maombi, maombi hupaa na akawa moto, na akiwa moto hupiga anga yakapanda akaenda huko juu, na akishuka hushuka kama nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukasema niliombewa kule na bado.
Unaona kitambo upate breakthrough ni mpaka uwe na kuendeleza fulani ndio upate breakthrough.
Si ungekuwa ungeafikisha. Lakini kama ametenda, hata kama mamako mzazi kwa hapa, shuhudia.
Hata mwenye duka ukitaka wateja wakuzoee ni mpaka ufungue kila mara.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona nasikia uchungu babangu akilipuka ndani ya watu hapa kwa sababu ya uchawi.
Uendelee kufungua mpaka watu wazoee, oh kumbe kuna mlango hapa wa duka, wanaona sasa.
Unaona nasikia uchungu, nasikia raha.
Lakini unafungua leo, kesho umefunga. Hebu tazama mtu hapa. Oh, nimeenda mazishini. Oh, nimeenda mazishini. Ukirudi wateja wamechukuliwa na wachawi. Asifiwe Yesu. Vile unavyoendea endea kila mara, Mungu hutaka tu akuone wewe. Maana yeye anasema nawapenda wanipendao. Alafu hao wanipendao wanitafutao. Hao wanipendao basi wanitafutao tena, wale wanitafutao tena kwa ndio watamuona Mungu. Mungu yuko karibu hapo. Nataka unijibu hiyo. Yuko karibu? Geukia mwenzako mwambie umepata habari. Hii ndio inatuonyesha kwamba madhabahu hazifanani, si kwa kujivunia. Mungu yupo mpendwa, kwenye hatua za kumwendea kuna mambo yatafanyika kwako, kwa mwingine sifanyike. Kwa sababu gani? Nguvu nazo mwendea endea yule Mungu. Maana unapomsumbua, Danieli alisumbua mbingu, ameomba na haoni majibu, alienda siku 21. Bwana Yesu asifiwe.
Aliendea mbingu. Kitambo Musa amwone Mungu, alisumbua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nakipata, lakini kitambo upate ile muujiza wako, sumbua mbingu, sumbua madhabahu. Umeletewa neema, sumbua madhabahu. Huoni majibu, pastor, sijaona chochote. Tutaomba. Unafikiria nachoka mimi? Asifiwe Yesu. Sichoki hapa. Kuna mtu alitoka kwenye maeneo yake kweli? Ule mzigo ambao una uwezo utakuchokesha? Au chokeshi? Bwana Yesu asifiwe. Utakapoendea, endea, endea, endea. Kanisa likiwa linamwendea endea Mungu mara kwa mara, linabadilishwa, linakuwa kanisa lingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Uko vile ulivyo, watu unapishana na wao, unafanya na wao kazi, lakini wanakuona kama kawaida. Siku utakapokuwa na tabia ya kumwendea endea Mungu, wale wale wenzako wataanza kukuuliza maswali, mbona siku hizi umebadilika? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone watu ambao walibadilika ghafla. Matendo ya Mitume 3. Nakupa siri ambazo unaweza ukapata nguvu na vitu za mbinguni. Matendo ya Mitume 3:1-7. Ni habari ambazo tunazijua. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kulia akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa napo tunaona watu wengine ambao waliingia kwenye hekalu empty box. Bwana Yesu asifiwe. Empty. Na hii inafundisha upate mpaka hapa. Waliingia kwa hekalu empty, kwa madhabahu ya Mungu, kuomba kila wakati. Kiwete akawa anawekwa hapo kama tulivyosoma, kila wakati alikuwa anawekwa hapo ili aombe sadaka kwa watu wa Mungu. Hawa watu wakiingia akiwa empty, walikuwa ile Biblia ile nani ya kitambo huwa inasema walikuwa na desturi. Petro na Yohana walikuwa na desturi ya kuingia katika hekalu, inaongea hivyo. Sasa tunaona kwamba hiyo desturi ilikuwa ni tabia. Walianza wakiwa empty, kiwete akiwa hapo. Lakini kadri walikuwa wanaendea endea yale maombi, yule kiwete akiwa hapo, wakazalishwa vitu ndani yao, wakaanza kumkazia macho, kumwambia Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumwambia tutazame sisi. Akaangalia akitarajia kwamba atapewa fedha, lakini yule mtu ako katika anga nyingine. Na yule Petro akamjua kwamba yeye anangojea pesa, akamwambia fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka na uende. Na akamshika mkono, viungo zikanyooka zote, akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kabla akiingia alikuwa hapo, hawakumkazia macho, lakini walipoendelea maombi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliingia kwenye kanisa alikuwa hata amepofuka kiroho, alikuwa amekufa kihuduma, lakini sasa akafunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anatumika, anasumbua mpaka mitaani, na anasumbua kwa sababu macho alifunguliwa na nguvu za Mungu kutoka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo inatufundisha kwamba mpendwa, kile unachokitamani kukipokea kwako ni katika nguvu unazoendea. Ile kasi, ile kasi ile. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo hawakuchoka, anamwendea Yesu anamuuliza maswali ili akosee tu. Na aliyekuwa na swali alimuuliza Yesu, nifanyeje? Alikuwa anataka Kujua wewe na yule mwenzako mnatofautiana kwa sababu mnatofautiana Ukristo wenu kwa sababu ya vile bidii za kiungu za mwingine na yule mwenzako. Hizo bidii, yeyote anayeomba dakika 5 na anayeomba 1 hour, haya yote ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hujibiwa. Lakini kujibiwa kwake hata kama ni dakika 5, lakini kama unaenda kila mara, na kama ni lisali moja lakini unaenda kila mara, bado ni maombi, hujibiwa. Anayeendeleza, tunamwona huyu kama nilivyotangulia, Musa alipotaka kumwona Mungu alienda katika milima na aliomba Mungu, alimuomba Mungu. Kama kuna mtu alienda siku 80 kwa mfungo ni Musa. Alienda 40 days mara mbili. Hata Yesu hakufikia hiyo. Asifiwe Yesu. 40 days mara mbili. Maandiko yanasema naye alikuwa na Bwana mlimani kwa siku 40, hakula chochote. Aliposhuka, alishuka mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kinachopatikana katika kuendea huwa kina nguvu za kuenda miaka mingi zaidi. Ndio maana unaona mpaka leo kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu ya Torati, ni sheria zilipatikana katika mfungo wa siku ngapi? 40. Mpaka leo zinatumiwa na serikali. Ukiiba ndani, ukiua ndani, ni sheria zile. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hapo, hazisahauliki, maana zilipatikana katika mfumo wa siku 40. Asifiwe Yesu. Zile unapozama katika maombi na utulie, Mungu hutaka mtu anayeendelea endeleza kitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliona kitu ambacho si cha kawaida. Alipokitazama akajua ile kitu si cha kawaida, akasema nitageuka. Ile Biblia ya Kizungu inasema alipo concentrate, mbingu iliongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alipozingatia na kuwa serious, mbingu ikaanza kumuongelesha. Mungu hutaka mtu ambaye ako serious. Ndio maana anasema nyumbani mwangu mna vyombo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Vingi, lakini Bwana anawatafuta wanaoabudu katika roho na kweli. Yaani si wote, ni wachache tu, ndio maana wanatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu ambaye ataendea idea. Kuna mtu alikuwa na tabia fulani ya kuendea kiungu akaiacha. Asifiwe Yesu. Utakapokuwa na kuendeleza endeleza, mbingu inajifunua. Kuna wakati niliwahi ombea jambo, nikawa naombea jambo fulani kuhusu wakati aliponiita Mungu huko, kabla nikuje, nilikuwa naombea Mungu, je, nataka nikuone kama ni wewe ulini ambao unaniita. Mpendwa, niliomba, namaanisha nilifunga na kuomba zaidi, nikataka kujua. Na nilipoendelea na yale maombi zaidi, kuendelea yale maombi, kuna viwango zilifikia, ndoto zikabadilika na zikawa ni hizo hizo, lakini ni za kutisha. Nimewahi ona malaika Gabrieli katika ndoto hivi. Nimewahi pelekwa kwenye ndoto nikaona mwamba unakaa rangi kama vile ya mabati hivyo, mwamba mkubwa, alafu hapo chini kuna kidimbwi cha maji meupe. Hapo kwenye mwamba kuna malaika wanapita hivi, akimalizika huku mwingine na cross hivi. Wakati wakipita hivi akicross hivi, nami nikawa hapo, ikawa mbele yangu kulikuwa na mwingine anaomba, nikamngojea aombe amalize, alafu nami niende niombe. Alipoomba anamaliza, hakujibiwa. Nikaenda nikasema, ee Mungu uliye hai uliye juu. Nilipotamka neno hilo, kuna sauti ilitoka hapo kwenye huo mwamba, iliniondoa pale nilipo, nikatupwa kando kwenye ndoto. Nilipotupwa kando nikaanguka, lakini sikuumia. Nikawa nashindwa kuangalia pale kwenye mwamba kwa sababu hiyo sauti ambayo ilitoka hapo. Nikaangalia chini. Nilipoangalia chini hivi, nikasikia watu wakipiga makofi pale, nikapiga kwa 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 makofi. Nikainua kichwa nikaangalia, nikaona huyo malaika sasa anapiga hayo makofi. Alafu akasema, akawa anaongea na mwenzake anamwambia amepewa kitu chema, huko anaendelea kupiga makofi, amepewa kitu chema. Alafu ile mwingine akasema amepewa kifungu cha Biblia. Ndio nikawaona wazi, alafu nikaamka.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilikuwa ninaongea jambo gani najua? Asifiwe Yesu. Niliwahi kuambia lakini utakumbuka. Nilikuwa naomba ombi la wivu. Najua ombi la wivu. Nilikuwa namwambia Mungu, kwani hivi vipawa vikubwa vikubwa? Kwani unipatia wale wa kule bara pekee yake? Huku hakuna. Asifiwe Yesu. Hilo ombi niliomba. Kwani vile vipawa vikubwa vikubwa unapatia wale wa bara pekee yake? Kwani huku huwezi kupatia vipawa vikubwa vikubwa? So nipe hata kama ni roho moja tu ya Elia angalau. Hayo ndio maombi nilikuwa naomba. So wala ni ya wivu. Ndio nikajibiwa nikaambiwa umepewa kitu chema, umepewa kifungu cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na kitambo nijibiwe, ndio hapo nilikuja nikaambiwa wacha kujichukia mpendwa. Asifiwe Yesu. Kitambo nani Yakobo avunje kiuno na malaika, alikuwa ameng'ang'ana kushikilia malaika. Na alikuwa ameng'ang'ana kumshikilia na maneno haya, sikuachi usiponibariki. Asifiwe Yesu. Unapata kitu? Alikuwa amemwambia sikuachi usiponibariki. Akapambanishwa mpaka akavunjwa kiuno. Akaambiwa haya, umepigana na mbingu umeshinda. Unaitwa nani? Ah, naitwa Yakobo. Akaambiwa kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na maisha yake ikachange kuanzia hapo. Hivi ndio ni siri ambazo zipo katika ufalme wa mbingu wa rohoni aliye hai. Vitu nazipata wakati tutakapoendelea kutafuta mbingu. Kitambo Danieli afunuliwe siri za falme zinazokuja, alikuwa amezama katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe tu, hata madhabahu za Mungu. Kuna upana na urefu katika madhabahu za Mungu. Kuna mambo mengine ni ujikane uendee mbingu. Asifiwe Yesu. Ni ujikane utafute Mungu. Maisha ni mafupi, asifiwe Yesu. Maisha ni mafupi na nenda mbio. Juzi ilikuwa ni Jumapili, si kama ni juzi tu. Leo ni Jumapili nyingine. Tukitoka hapa, kitabu ufunguo na kufungua utaona ni Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute mbingu tuendeleze, na kupa hiyo siri tu. Utakapoendeleza mbingu utenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hadhulumu mtu wala hazuii. Ukisumbua mbingu inajibu maombi. Lakini ikiwa ni yale maombi ya tie wewe amen wewe, alafu kuja tena tie, mpendwa, uweze ondoka duniani bila kupata lile jibu unalohitaji. Maana ukiomba hapa na ukienda ukitulia, wanafunga. Maandiko yanasemaje? Panzi alienda akapanda nini? Mbegu. Aliporudi akajifunika shiti akalala. Alipolala wakafanya nini? Wakapanda magugu. Hii ndio shida ya Wakristo, huwa wanakosa kupata jibu. Inakuwa sasa akirudi anaanza upya. Wakati ukianza endeleza. Lakini ukisema unarudi, kunapandwa mizimu yenyewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanapanda mizimu. Sasa kuanzia leo usimpe shetani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe shetani nafasi kuanzia leo. Kwa masaa yako, kwa muda wako, kwa kila kitu chako, hesabu ni cha mbingu, usimpe shetani nafasi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo aliwaambia maneno haya kwamba msimpe ibilisi nafasi. Kwa watoto wako usimpe nafasi. Ukipata madhabahu iko na nguvu, tumia nguvu, piga ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani korofisha. Zinakuja kwa neema na kwa wakati, ukifika zinaondoka, lakini zikija kwa neema, tumia hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Tumia hiyo neema. Pambana nazo, twanga ulimwengu wa giza, endeleza katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni msemo mmoja Bwana alinipa tu, wataingia hapa kwa kilio na watatoka kwa kicheko, lakini ni wale watakaotulia. Bwana Yesu asifiwe. Atakayeendea endea mpaka utapata jibu lako. Hata kama unaendea na unaona kwamba bado bado, unaendea bado, unaendea bado, isikutatize. Kumbuka yale maombi yanafanyika, kuna kitu huwa kinafanya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Elia aliomba, aliporudi akamwambia Elisha, hebu nenda kaangalie. Alipoenda angalia, mbingu iko wewe blue kabisa. Akarudi akamwambia bado. Asifiwe Yesu. Hakutatizika, akaenda tena. Alienda mpendwa, maandiko yanasema alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii na mvua haikunyesha. Na akaomba kwa bidii akafungua mvua. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ufanisi upo, lakini kuanzia leo badili hatua zako za kuendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Badili hatua zako, tiwa nguvu kwenye hatua zako. Kale kabidii ulikokuwa nako kaamshe. Kuna Wengine walikuwa na bidii nzuri hapa, lakini hazina zilizimwa. Ulikuwa na tabia ya kusoma neno, sasa usomi tena. Asifiwe Yesu. Sasa usomi tena neno. Biblia ikiwekwa kwenye handbag mpaka Jumapili wewe. Hebu tazama mtu hapa. Vifungu na viandika hapa, huvisomi hata kimoja. Asifiwe Yesu. Hata kimoja ukisoma, mbio nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mwanga wa hatua zetu. Hizo mbio hata achana nazo. Zikiangaziwa na mbingu utaingia na kupenya na utatoka na malisho. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tabia yako uliyokuwa nayo. Rudia ile kasi uliyokuwa nayo, uendee mbingu. Asifiwe Yesu. Kuna ndege moja tulikuwa tunamuwinda kitambo. Ndege moja alikuwa akichoka akitulia kwenye mti hapo, wa haondoki hapo juu. Sasa utapiga panda, upige panda, haondoki. Mwishowe tukaamua tunamfuata. Sasa tukapanda, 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 tukapanda mpaka tulipofikia karibu, haya akaona anajiliwa akaondoka. Lakini tumefika karibu. Sasa umetoka kupanda, neno ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tumuiteje huyo ndege huyo. Wao anaweza ingia kwa manyasi akajibadilisha hapo, kwenda kutafuta mtu ana kitu hapo. Ni roho fulani ya kichawi. Ushamjua? Hamna. Asifiwe Yesu. Kikwetu tunamuita gude gude. Mnamjua sasa? Eh. Paka umwendee hapo tu ndo akijua na mtu anakuja ndo anaondoka. Nafundisha nini? Kuna anga zingine ni mpaka uziendee, ni sugu. Ziendee, usiziachilie. Bwana Yesu asifiwe. Ziendee anga kitambo ifunguke mpendwa, ni mpaka ziendewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yusufu nani Isaka? Sasa alichimba kisima cha kwanza, wakagombana. Hakuchoka. Akachimba kingine, wakagombana, hakuchoka. Mpaka kile kingine maji kachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu najifunza. Kuna mambo unayafanya usiache, endeleza kasi zaidi. Kuna kitu kitafunguka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Endeleza zaidi, hata kama ni ukuta, endeleza tu. Endeleza. Hii ndio siri ya mbingu ilivyo. Ni utafute, utafute. Kitambo mbingu Mungu muone hivi. Ni mpaka kuwe kuna hatua umezipiga tena kali zaidi. Ndio hapo Yesu alisemaje? Yeyote anayetaka kunifuata mimi afanye nini? Ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake na anifuate. Ni mpaka ufyeke hali fulani na uamue kuendea mbingu. Kwanza ukiwa kwenye madhabahu ya Mungu yenye nguvu inakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni rahisi kujikana kidogo tu hivi mambo inafunguka. Kwa sababu gani? Lift iliyokubeba ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inakuwa lift kwako, ukijiachilia tu hivi mambo inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Au ndio maana nilikwambia umebebwa na lift hapo. Umebebwa na lift. Sasa ukijiachilia tu hivi kidogo mambo yanafanyika. Simama na miguu yako. Unaweza ukawa huna kipawa chochote. Roho wa Mungu hupeana kwa kadri apendavyo. Kuna neno lilifichwa hapo, kwa kadri apendavyo. Unaweza ukawa hauna vipawa vikubwa, lakini kwa kuendea Roho wa Mungu mara kwa mara. Ukisikia neno limetajwa limeambiwa kwa apendavyo, ujue ni kwamba ni kitu ambacho anaweza akakifanya hata kwa mtu ambaye hajapenda, lakini kwa kadri mwenyewe akipenda anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kitu hapa? Unaweza ukawa huna hizo vipawa, lakini ukamwendea Roho, ukasomboa mbingu na mbingu kwa kadri ipendavyo ikakupa. Ukajipata kuna vitu vinalipuka juu yako hata huna habari, kwa sababu umekuwa na kuendea endea mbingu. Kuna mambo unaendea yamekuchosha sahihi na kutia moyo usichoke, amka kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona ukuta unafikiria havitakuwa, amka, vitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na huo ukuta, amka tu. Yeyote aliyeendea mbingu, aliyeendeleza, alimwona Mungu. Yeyote aliyemwendea Mungu, mbingu ilifunguka kwake tu. Yeyote.
Unaweza ukabadilishwa ukafanana na mtu mwingine tofauti wa kimbingu kwa sababu umeendea mbingu. Mpendwa, kama umeweka moyoni kwamba nimekuja katika madhabahu hii nipate muujiza wangu, ukitulia hapa utabebeshwa muujiza, hata sio mbali. Madhabahu ikijawa na miujiza, hiyo ndivyo ilivyo. Hakuna siku itabadilika. Inajawa na miujiza na ni desturi ya miujiza. Sasa ni kibarua umepewa wewe. Neno umefunguliwa bure tu. Uendee mbingu. Usianze mambo ukaachilia. Unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana Yesu, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba mbinguni, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba mbinguni, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili milele, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba milele, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kama wewe, unastahili kuabudiwa, Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wetu leo, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mbinguni, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili milele, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe Baba, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda sana, ni